Nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha za madarasa, Rais Daktari Samia Suluhu kwa kutuletea milioni 584 kwa ajili ya shule mpya ya sekondari katika kata ya Makanya, kijiji cha Bombo, na tumeanza ujenzi leo, ndio tumezindua mradi. Ni kweli mradi huu kidogo kulikuwa kuna maoni mbalimbali kati ya viongozi wa kata, halmashauri, kulikuwa kuna maoni labda ijengwe kijiji gani, lakini hatimaye imefanyika vikao vya wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo baada ya maelekezo na vikao vyote mpaka ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa alituelekeza leo tuanze ujenzi katika kijiji hiki. Kwa hiyo kama unavyoona, wananchi walikuwa na kiu ya kupata shule kwenye eneo hili, na umeona dalili. Kwanza wamejitokeza kwenye mkutano wa hadhara, wamejitokeza kwenye site kuchimba msingi. Hii ni dalili kwamba maamuzi ambayo serikali imefanya kupitia mkuu wa mkoa kuleta shule hii kwenye kijiji cha Bombo ni maamuzi sahihi, ni maamuzi ambayo yamejaa hekima na busara, na ndio maana yamepokelewa na wananchi. Maamuzi yoyote ya kiongozi yakipokelewa kwa bashasha namna hii, ina maana ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa busara na hekima aliyotumia kwenye jambo hili. Leo mradi umeanza na shughuli inaendelea. Wananchi hawa wamesema watajitolea asilimia zaidi ya 20 kuhakikisha kwamba fedha za serikali zinatumika kwa ajili ya kununua vifaa, lakini nguvu za wananchi zitatumika kwa asilimia kubwa. Niwashukuru sana wananchi wa Makanya, wananchi wa Bombo kwa kujitokeza kwenye shughuli hii ya kujitolea. Asanteni sana, nyinyi ni watu wema sana.
Asante. Labda Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kujengwa kwa shule hii itarahisisha ufaulu ama zoezi zima la ufundishaji kwa namna gani, na wanafunzi wazazi wategemee nini baada ya shule hii kukamilika?
Kama nilivyosema kwenye mkutano wa hadhara, shule hii ya Mkulumuzi katika watoto 77 walikuwa wamefaulu watoto 17 tu mwaka jana. Na hii ni kwa sababu shule ya Makanya nayo ufaulu ulikuwa unasuasua, shule ya Kagambe nayo ambayo haijafika darasa la 7. Kwa hiyo kuwepo kwa shule hii itaongeza ari ya watoto wa shule ya msingi wanaosoma shule ya msingi Makanya, shule ya Kagambe na shule ya Mkulumuzi. Kwa hiyo shule hizi tatu itaongeza ufaulu, kwa sababu walikuwa watoto wanakata tamaa, wanaona kama hata akifaulu anaenda shule kilomita 12 kwenda na kurudi kilomita 24. Kwa hiyo kitendo cha kurudisha kuwa ni 0.005 kilomita kwa ajili ya shule sasa iko karibu. Hata ufaulu wa watoto, na hakika mwaka huu katika watoto 77 walioko kwenye hii shule ambayo tunajenga hapa Mkulumuzi msingi watafaulu wote, kwa sababu sio kwamba watoto hawana akili. Watoto wanaangalia mbele kwamba mzazi wangu hana uwezo wa kunipeleka hostel kule kwa Ulasi, mzazi wangu hana uwezo wa kunipa hela ya bodaboda, hela ya nauli kila siku. Kwa hata nikifaulu haisaidii. Kwa hiyo anakata tamaa, anajifelisha. Kwa ari tuliotengeneza na namna ambavyo Mheshimiwa Rais amesogeza huduma hapa kwenye eneo la Bombo, watoto hizi shule tatu zote sasa watafaulu vizuri na utaona matokeo mwaka yatakuwa mazuri zaidi.
Wito wako kwa wale ambao wana plani ya kuweza kukwamisha miradi ya maendeleo mbalimbali za serikali?
Wito wangu ni kuseme wananchi, wa viongozi wenzangu, tusifanye miradi hii. Miradi ya hizi fedha za serikali inaletwa na serikali kuu, inaletwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tusizigeuze miradi kama kwa manufaa binafsi, kwa interest za kisiasa, kwa manufaa binafsi. Kwa sababu mvutano huo ulikuwa sio wananchi, ulikuwa ni mvutano wa viongozi. Kwa hiyo hizi miradi zisigeuzwe kuwa mtaji wa kisiasa. Mwenye mtaji huu ni Samia. Asante. Jambo hili kutofautiana mitizamo, mawazo sio dhambi. Kukinzana sio dhambi. Lakini dhambi ni kutokufika mwisho, kutokufanya maamuzi. Tusingeamua sasa hivi, tungekuwa tunatenda dhambi mbele ya Mungu. Na tusingekuwa tunamtendea haki rais wetu ambaye anatuhurumia. Yaani mtu anakuhurumia alafu unajadili. Mtu anakuwa viatu anakuambia viatu mbona sasa itachafuka, labda unipe na nani? Kiwi. Nataka na kiwi. Kwa hiyo hiyo jambo tumelifunga, isikatokea mtu hapa asema oh, upande fulani umeshinda. Hakuna aliyeshinda. Aliyeshinda ni watoto wa Makanya, aliyeshinda ni wananchi wa Makanya, aliyeshinda ni watoto wetu. Biashara imeisha, fedha za kwetu. Na kwa taarifa yenu, mngeendelea kubishana. Mnamwona huyu diwani wa Mlola yuko hapa? Si mnamwona diwani wa Mlola? Katibu wa Mlola yuko hapa? Hawa watu walikuwa wanaona kama leo hii jambo halitapatikana mwafaka. Ameshanidokezea kwenye message, mheshimiwa tuletee kule, sisi hatuna ubishi. Usione huyu rafiki yako amekuja hapa. Ala nyeme aitwe hapa. Afisa elimu? Nipo. Mwite mwalimu wako hapa. Hii shule tunayoijenga sasa hivi, watoto watatoka shule ya msingi Makanya. Naomba mnisikilize.
Nasikia mtendaji, shule hii tunayojenga ya sekondari itapokea maoteo kutoka shule ya msingi Makanya, wale wanaokaa chini. Itapokea watoto watakaofika la saba shule ya msingi Kagambe na shule hii ya Mkulumuzi. Mimi ni Mwira, majina haya ya Kisambaa magumu kweli. Nilichokuwa nataka kusema ni nini? Nilikuwa nanong'ona na afisa elimu hapa. Shule hii, naomba wazazi wa hapa mnisikilize. Rais ameleta sekondari hapa na hapa kuna shule ya msingi. Nimeangalia matokeo ya miaka mitatu mfululizo. Waliofaulu darasa la kwenda form 1 kidato cha kwanza mwaka 2020, kati ya watoto 37 walifaulu watoto 20 tu. Watoto 17 hatujui wameenda wapi. Tarehe mwaka 2021, hiki hapa niko serious, wewe mama wewe nyamaza, nitakuweka lock up. Mwaka 2021 watoto waliofanya mtihani wa darasa la saba kwenye shule hii, hapo wazee mnisikilize vizuri, walikuwa 23 waliofanya mtihani. Waliofaulu kidato cha kwanza ni 16 tu. Mwaka 2022 ndio mlitia fora, yani tia fora kiaibu. Watoto waliofanya mtihani 76, waliofaulu ni 17 tu. Sasa nachotaka kutengeneza hapa ni Makanya, nasikia hali sio mbaya. Afisa elimu alikuwa ananiambia Makanya hali sio mbaya. Hoja yangu ni nini? Pengine watoto wanafeli wakihofia kwenda umbali wa kilomita 11. Pengine ninyi wazazi mlikuwa mnawashawishi watoto kwamba usiende, sasa nitakupelekaje, sina baiskeli, sina toyo. Pengine kulikuwa kuna mambo wakaza wakaza. Kwa hata kumpangishia chumba kule ni gharama. Si ndio jamani? Sasa hoja yangu ni nini? Na ndio maana nimemwita mwalimu mkuu hapa. Yuko hapa?
Mwalimu mkuu alikuwa kwenye rendi ile.
Afisa elimu lakini ananisikia hapa. Na afisa elimu sekondari si yuko? Lengo langu ni nini? Shule ya Kagambe, msingi Makanya na shule hii, nataka muweke mkakati madhubuti. Weka masaa ya ziada, watoto wasomeshwe vizuri. Ili shule hii itakapoisha Januari ipokee watoto. Nataka hapa Mkulumuzi watoto wote watakaofanya mtihani mwaka huu wafaulu wote. Sema amen. Amen. Wewe mbona uitikii mzee? Au hutaki? Narudia. Nataka shule hii ya Mkulumuzi watoto wote walioko wako wangapi mwaka huu hapa?
Wako 77.
Watoto 77. Nataka nishuhudie matokeo yake, wanafaulu wote kwa sababu shule si hii hapa. Sasa unaachaje kufaulu hapa kwa shule hii hapa? Maana si unatembea kwa mguu tu. Kama unafika msingi, sekondari utashindwa kufika. Kwa ile hoja kwamba watoto wanafeli kwa sababu wanaenda mbali, wengine hata waliofaulu hawamalizi. Hiyo agenda Mama Samia ameifuta. Sema imefutika. Imefutika. Sema imefutika. Kwa hiyo afisa elimu, najua mna vitendea kazi. Mnalipwa hela ya ziada ya usimamizi, mna hela ya ukaguzi, una pikipiki. Sitaki kuona shule ya Makanya msingi na Kagambe na Mkulumuzi inafelisha hata mtoto mmoja. Wakifeli jiandae. Na mimi nitakufelisha, najua utafelije. Na wazazi, naomba utoro uishe. Kila siku taomba ripoti ya kila mwezi, taomba ripoti ya hizi shule hizi. Haina maana unaletewa shilingi milioni 580 na kitu, shule mpya ya sekondari iko jirani mlango kwa mlango na shule ya msingi, afu mtoto hafaulu. Kwanza hiyo hoja ya kufeli, hakuna mtu anayefeli. Sasa kama kata nzima ilikuwa na shule moja, hawa watoto shule zote wangeenda wapi? Mama Samia amerahisisha maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo wazee wangu, kila mwenye mtoto kwenye shule hizi tatu ajiandae kuhakikisha mtoto wake kwanza aache utoro, asije akasubutu kumuoza. Kamanda wa polisi huko, simama wanakuone. Yeyote atakayemuoza mtoto wa shule, atakayefanya mtoto wake anakuwa mtoro, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuleta fedha za serikali alafu watu wanachezea elimu.
Mheshimiwa Diwani, mjadala sasa ni namna watoto kufaulu. Madiwani wenzako kule akina Msumba, akina Mustafa wanapambana shule zao kuihakikisha watafaulu. Msijadili pesa, jadili namna gani mtoto aende form 1. Jadilini taaluma, agenda yenu mtendaji simama. Agenda namba 1 kwenye kikao iwe ni taaluma. Taaluma ya shule. Elimu, elimu, sema mara tatu, rudia.
Taaluma, taaluma.
Sema elimu.
Elimu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Elimu, Rudia bana.
elimu, elimu mara tatu. Elimu.
Afisa elimu.
Elimu.
Wewe unatoa taarifa kila ODC. Makanya oye. Afisa elimu, kila taarifa ya ODC, kila ODC soma taarifa mbele ya mwenyekiti wako wa ODC kwamba hali ikoje. Kama kuna changamoto itatuliwe mapema. Sawa jamani? Sawa jamani? Sijajua kama watoto wenu wanakula mchana. Unakula eh? Kuna wazazi ambao watoto wao hawataki wale. Jamani, wazazi wenzangu, nataka niwaambieni. Rais amekuondolea michango. Amekuondolea ada. Amekuondolea si hela ya mlinzi, si hela ya maji, si hela ya umeme. Utashindwa kumpa mtoto wako chakula cha mchana? Hapana. Kwani siku akiwa likizo, mtoto akiwa likizo shule imefungwa, mchana huo hali? Anakula. Sasa kwa nini akiwa shuleni usimpe chakula? Wazazi, acheni kunyanyasa watoto. Hiyo ni unyanyasaji wa mtoto kutokula mchana. Mheshimiwa Diwani, kama unataka kibali ya mchango wa chakula, letee muhtasari. Shule zako zote watoto wale mchana. Na sio lazima mtoe hela. Naona kuna maharage, kuna viazi, kuna mihogo, kuna mahindi, kuna hoho. Unasema mimi mtoto wangu mimi ndachangia hii kilo kadhaa ya maharage, kilo kadhaa si ya alizeti. Wewe toa chochote, hata mbuzi toa, ile mbuzi itauzwa itakuwa sehemu ya mchango wako, ili mtoto wako ale mwaka mzima shuleni. Na mtoto akila lazima atafaulu. Ndio. Na chakula ikiwepo shuleni, mtoto hawezi kuwa mtoro. Kwa hiyo wazazi wa kike na wa kiume, baba na mama, naomba leo mkirudi, rudisheni mapenzi. Sio mapenzi yenu, rudisheni mapenzi kwa watoto wenu. Mjadiliane namna gani mtoto wetu ale mchana shuleni. Sawa wazee wangu? Naomba kila wewe una mke mtendaji. Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha na sisi tunakuonyesha fadhila, tutaweka nguvu zetu kwa sababu na sisi sio maskini. Sawa jamani? Sawa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wilaya,
kwa sababu tumekuja kutambulishwa mradi mpya wa sekondari yetu. Kwa hiyo ameshamaliza hotuba mkuu wa wilaya, lakini kwa sababu amenikaribisha, basi niseme machache na nyinyi. La kwanza, niwape salamu za mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga. Anawasalimu na anawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Alifika hapo Makanya na mlimpokea vizuri, na kero hii aliipokea pia pale. Lakini baada ya kuangalia wataalamu walichoshauri, alituelekeza sisi viongozi wa wilaya kwamba lazima tuheshimu na tufuate maelekezo ya wataalamu wetu. Kwa hiyo jambo hili ambalo linafanyika hapa lina baraka kutoka ngazi ya mkoa, kwa maana ya chama na serikali mkoa, lakini chama na serikali katika ngazi hii ya wilaya, lakini chama na serikali katika ngazi ya kata, lakini chama na serikali katika ngazi ya tawi. Kwa hiyo hakuna mahali sasa unaweza ukapenyeza maneno yako. Katika mkoa ni kwamba hili jambo limekwisha, na ndio maana mradi leo umekuja kutambulishwa hapa. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana watu wa Bombo. Lakini jambo la pili, kama kiongozi wa chama wa wilaya, ambao viongozi wote ambao mko nao, diwani, mbunge, mwenyekiti wa kijiji, nani, wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi niseme kwa niaba yao, niwaombe radhi wananchi wa Bombo kwa ile mivutano yote ambayo ilitokea na kwa namna ambavyo mlikaa katika hali ambayo hamkuwa mnajua kwamba hatima itakuwaje. Kwa hiyo ukiwaweka watu katika hali hiyo, baadaye Kwa muungwana ni lazima uombe radhi. Kwa hiyo niwaombe radhi kwa niaba ya viongozi wetu. Lakini weke sawa lugha moja ya diwani wangu kwamba kuna wananchi leo wana huzuni. Mimi niseme katika kata hii ya Makanya hakuna mwananchi mwenye huzuni, ila kuna viongozi wenye huzuni. Kwa hiyo niwaombe hao viongozi wenye huzuni waache huzuni zao, na kama wanataka kuendelea na huzuni zao tunawaruhusu, lakini wasipeleke huzuni zao kuzipeleka kwa wananchi. Wananchi hawa kama nilivyopata taarifa, kuna shule ilitoa milioni mia ngapi? 400 na ngapi? 448. Sasa maana yake ni kwamba ilipoletwa ile milioni 448 kule, hapa mlikuwa na huzuni. Sasa iweje leo mradi ukiletwa hapa kule kuwe na huzuni? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe, ndio maana nimeomba radhi na niseme viongozi wangu tuache kuwagawa wananchi wetu. Serikali, Mama Samia ameleta fedha, alafu leo kwenye vyombo vya habari, na niombe waandishi wa habari, ile clip ile kwamba kuna wananchi wenye huzuni, naomba isisambae popote. Kwa sababu rais wetu atakapoona kwamba ameleta fedha Lushoto, lakini wananchi badala ya furaha wana huzuni, maana yake nini? Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari, ile isiende mahali popote, na viongozi wangu, kama mnataka kuendelea na huzuni yenu endeleeni, lakini kadi zenu nazo. Mkiendelea na huzuni zenu hizo, mimi najua cha kufanya. Kwa hiyo lakini niseme tu jambo dogo ambalo waandishi wa habari hapo mnaweza msichukue. Amesema hapa wilaya hii shule ya aina hii, hii ni ya tatu. Ya kwanza iko kule Mlalo, ya pili iko kule Gare. Yaani kwa idadi ya fedha hizi, hii hapa ni ya tatu, ndio mkuu wa wilaya?
Na ya Kwangala.
Na Kwangala. Nne. Kwa hiyo ni fedha nyingi zimekuja hapa, zinakuja kubadilisha sura ya hapa Mkurumuzi, hapa Bombo inakuja kubadilisha. Kwa hiyo serikali imekuja kuleta miundombinu ya kubadilisha sura ya hapa. Kilichobaki ni nyinyi wenyewe sasa kujibadilisha nyinyi. Serikali imeshafanya hiyo. Maana yake fedha zinakuja hapa, nyinyi lazima sasa muone namna gani mnanufaika na mradi huu kabla ya kufikia hatua ya watoto wenu. Katika utekelezaji wa mradi nyinyi ndio wanufaika namba moja. Ikihitajika vifaa hapa, ikihitajika nguvu kazi, ikihitajika, maana kutakuja watu wa aina mbalimbali. Wataalamu watakuja hapa, mafundi watakuja hapa. Kwa hiyo ni kazi yenu nyinyi sasa hiyo fursa sasa kuweza kuikimbilia muweze kunufaika watu nyinyi wa hapa Bombo. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Bombo. Lakini wito wangu sasa kwenu ni kwamba serikali imeleta mradi hapa. Hapa nimeambiwa kuna mtumishi ameshateuliwa hapa kuja kusimamia mradi, lakini wapo na wengine wengi watakao kuja hapa. Niwaombe watu wa wilaya ya Lushoto, tuna tabia sisi ya upendo. Tuna tabia ya upendo. Ningeomba muonyeshe upendo watumishi wote watakao kuwa hapa ili wafurahie kufanya hii kazi ya huu mradi. Isiyo mtumishi amekuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anafanyiwa vitu ambavyo ameshachoka kukaa hapa. Huu mradi utachelewa. Lakini jambo lingine muhimu, mradi huu ni wa kwenu. Serikali imewaletea nyinyi. Isije ikaonekana sasa kesho na kesho kutwa unaona mtu anaiba mfuko wa sementi, unasema serikali inaibiwa. Ni wewe ndio umeibiwa. Yaani hizo ni fedha zenu, kama rais amewaletea mgawane nyinyi. Sasa ukiona hujuma ya aina yoyote, nyinyi kuweni wa kwanza kutoa taarifa ili mradi huo uweze kuisha vizuri na kwa ubora ule unaotakiwa. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema ni kwamba mkutano huu ni wa mkuu wa wilaya na yeye ameshasema. Mimi kwa kuwa nimepata tu nafasi finyu niweze kusema. Lakini lingine, mkuu wa wilaya, nimeambiwa hapa kuna zahanati inakamilika. Sawa, si kweli? Imeshakamilika? Imeanza kazi? Bado ni imeanza? Hayo anasema imeanza. Umetibiwa pale. Basi niombe kama kuna mambo ya wajibu wenu kama wananchi yatimizeni. Kama kuna jambo ambalo ni wajibu wa serikali, ni kuombe mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kwa kuwa tuko hapa, tumekuja leo, timu nzima ya wilaya iko hapa.
Na hii nayo kama kuna wajibu wa serikali basi izungumziwe kwamba inatimizaje wajibu wake, ili wananchi hawa watoto wetu wanasoma shule ya msingi, wanasoma sekondari, mnatibiwa, si ndio raha jamani? Kila kitu mnakipata. Kwa hiyo na yenyewe pia tuizungumzie kuona kwamba kuna mambo gani ya kufanyika ili na yenyewe iweze kukaa vizuri. Baada ya kusema hayo, kama alivyosema DC, tutakwenda kushindana sasa.
Ambayo itaenda kujengwa. Jumla ya fedha iliyopokelewa ni milioni 584,280,029. Kwa hiyo ni vizuri mkanoti ili muweze kufuatilia hiyo fedha vizuri. Na fedha hii imeingizwa kwenye shule mama ambayo ni Kweulasi Sekondari. Milioni 584,280,029. Miundombinu ambayo itaenda kujengwa ni jumla ya madarasa 8. Na ni kwa mchanganuo ufuatao: jengo lenye vyumba vya madarasa mawili, kutakuwa na majengo hayo yatakuwa mawili. Jengo moja litakuwa na madarasa mawili kwa thamani ya shilingi milioni 100. Kwa madarasa manne, majengo yale yatakuwa mawili mawili. Kwa shilingi milioni 100. Ina maana kila darasa ni milioni 25. Lakini pia kuna jengo lenye vyumba vya madarasa viwili, yani hayo majengo yatakuwa mawili yenye madarasa mawili mawili na ofisi katikati, kwa ambayo yatakuwa manne. Ndio maana ya jumla ile ya madarasa 8, ambayo thamani ya haya majengo yenye ofisi katikati itakuwa ni milioni 109,378,850. Tutakuwa na jengo la utawala moja ambayo thamani yake ni milioni 77,708,333. Lakini pia tutakuwa na maabara ya kemia na biolojia moja ambayo hii maabara thamani yake ni milioni 102. Tutakuwa na jengo lenye maabara ya fizikia ambayo thamani yake ni milioni 51. Tutakuwa na maktaba ambayo ni milioni 61,922,982. Chumba cha tehama ambako chumba hiki kitakuwa na thamani ya shilingi milioni 51,044,864. Lakini pia tutakuwa na vyoo vya wanafunzi wavulana matundu manne yakiwa na huduma kwa wenye mahitaji maalum ambayo thamani yake ni milioni 10,500. Lakini pia tutakuwa na jengo la vyoo vya wanafunzi wasichana matundu manne yakiwa na huduma kwa wenye mahitaji maalum ambayo thamani yake ni milioni 12,600,000. Lakini pia tutakuwa na kichomea taka thamani yake ni milioni 4,166,667. Tutakuwa na tenki la maji ya chini ardhini, yani litajengwa chini hilo tenki, thamani yake ni milioni 3,958,333. Hiyo inaleta jumla ya hiyo fedha ya milioni 584,280,029. Kwa hiyo tunaomba sana tuweze kushirikiana kama jinsi ya viongozi wetu walivyoeleza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba tusimamie vizuri ili majengo haya yakamilike vizuri na yaweze kutumika na thamani ya fedha iweze kuonekana. Lakini nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika utambulishaji wa mradi huu pia zinatakiwa ziundwe kamati mbili. Yaani hapa hapa katika mkutano ule wa hadhara wa wananchi, ambazo kamati hizi, kamati ya kwanza ni kamati ya usimamizi na utekelezaji wa mradi. Na kamati hii kwa mujibu wa mwongozo inakuwa na wananchi wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Wawili wanatakiwa wawepo kwenye hii kamati ya usimamizi na utekelezaji. Lakini pia tuna kamati ya mapokezi na ukaguzi wa vifaa au huduma, na yenyewe hii inakuwa na mwakilishi mmoja kutoka serikali ya kijiji. Lakini pia tuna mwakilishi wa jamii. Kwa hiyo pia hii itakuwa na watu wawili. Kwa hiyo pia tuweze kuzingatia kwamba hapa hapa tulipo tuweze kupata hao viongozi ili taratibu zote zile za manunuzi na taratibu za kuanza mradi zinapoendelea, lakini hawa viongozi wawe tayari wamechaguliwa kuhakikisha mradi unasimamiwa vizuri. Lakini tayari meneja wa mradi hapa ameshateuliwa ambaye ni Fortunata yuko wapi? Restuta yuko wapi? Kwa hiyo tunaomba sana huyu manager aliyeteuliwa mahali hapa apewe ushirikiano, anaitwa Restuta. Kwa atakuwepo hapa muda wote, lakini viongozi wengine, wakuu wa idara, mkurugenzi hawataacha kufika hapa mara kwa mara kuhakikisha mradi unasimamiwa ipasavyo. Tumepita huku tumeona kuna mawe, kuna kokoto nzuri, kwa hiyo tunatarajia kabisa vifaa vitapatikana kwa bei nafuu. Hatutarajii tena yani tukaambiwa bei zile za kwamba inatolewa huku kama bei za kwenda kule Lushoto. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake ili kuleta mafanikio na tija kwa ajili ya mradi huu. Asante mheshimiwa.
Nachoshukuru, labda tumepita sehemu nyingi sana wa Bombo mnafahamu, na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuonyesha taa ikaenda Bombo kwa ajili kuna ujenzi mwingi tumepita kwenye vijiji, kwenye kata, lakini sisi hakuna mahali tuliposaidiwa kuanzia shule hizi. Na leo kama tunapata mradi wa moja kwa moja kwenye serikali, lazima wa Bombo tujitahidi na kuongeza nguvu katika kile tulichokipata kwa ajili nyuma. Hata tumechelewa kwenye zahanati, sasa hivi ina miaka 10 na zaidi, lakini kwa ajili ya nguvu zetu. Lakini leo serikali inatuona na Mungu amejalia kutuelekezea. Kwa hiyo neno nalolitamka, nashukuru viongozi wa wilaya mpaka mkoa na Mama Samia, Mungu amjalie kwa kuelekeza kwamba Bombo wapate kitu hiki.
Amin, amin.
Asante.
Amiri Juma. Bombo hoye! Makanya Bombo hoye! Tunatoa shukurani zangu zote za dhati kwa uongozi wote wa serikali pamoja na Mama Samia wetu. Tunamshukuru sana, ametuletea shule ya sekondari hapa Bombo. Hatukujua kwamba sekondari itakuja hapa, maana wengine wanasema ni polini. Hakuna polini, kuna watu ndio hawa. Kwa hiyo Mama Samia na uongozi wa wilaya, wa mkoa wote tunamshukuru na pamoja na Mama Samia wetu wa rais wa Tanzania. Asanteni.
Mkuu wa wilaya, ndugu mwenyekiti, kuonyesha kwamba mgogoro huu unakuwa umemalizika na shule inajengwa hapa Bombo. Tunatoa shukrani kwenye hilo. Nataka nikwambie mwenyekiti wa CCM wilaya, naamini ulinipigia simu kuniuliza kuhusu hali ilivyo huko, na mimi nilikujibu kwamba kata hii ina vijiji vitano, ina matawi 7. Kwa hiyo hiyo shule sehemu yoyote itakayojengwa shule hiyo sisi tutaunga mkono kama Chama cha Mapinduzi. Na pia hata jana nilipopigiwa simu na Mheshimiwa DC kunijulisha hili, nilimwandikia message katibu wa CCM kata awajulishe wajumbe wote tuelekee Bombo. Nashukuru mgogoro huu kumalizika kwa sababu ulikuwa unanipa hali ya wasiwasi. Kwa maana hiyo, wale wenzangu waliokuwa wanasema mbona viongozi wa kata mmetulia, mbona viongozi wa kata mmetulia wa Chama cha Mapinduzi, nilisubiri maamuzi ya wataalamu yaelekeze ni wapi shule inajengwa. Na kwa bahati nzuri hata nilipopewa mwaliko na Mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wa ODC kwamba twende tukaangalie sijui maeneo, nikamwambia bwana, sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuhusiki kwenye hilo, tunasubiri maamuzi ya mwisho. Wamezunguka, wameenda Bombo, wameenda Lunguza hapo Makanya, wamekuja huku Bombo. Mlituona viongozi wa chama? Sisi tulikaa kimya tusubiri wataalamu watoe maelekezo. Kwa maana hiyo maelekezo yameelekezwa kwamba shule hii inajengwa Bombo ambayo iko kata ya wapi? Ya Makanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili kwamba mgogoro huu utakuwa umefanyaje? Umeisha. Na pia shukrani za pekee nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kutuletea hela hizi. Mheshimiwa DC, hela zilizoingia kata ya Makanya ni nyingi. Kuna milioni 75 zilizoingia Bosha shule ya msingi, kuna milioni 80 zilizoingia shule ya sekondari Mdando. Tunashukuru kwa hilo.
Na 400.
Na 400 zimeingia. Sasa tunashukuru kwenye hili na waamini wana Bombo. Haya yote haya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo.
Na inawezekana kwa fedha hii, tangu nchi hii imepata uhuru, Makanya haijawahi kupokea fedha iliyokuwa nyingi kiasi hiki. Naamini huyu mama rais wetu, Mungu amjalie, na ikiwezekana mwenyekiti wa wilaya kwenye miaka 5 ijayo asiwe na shaka ya kuomba nafasi nyingine tena ya miaka 5. Sisi tunasimama kwenye kata hii, tutamnadi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba